Sawa, nimefika Tanzania tena na nimekutana na rafiki yangu Sean.
Mambo.
Watu wote hapa wanatuambia kwamba tunafanana sana. Si ndio?
Wengi wanasema kwamba sisi ni mapacha lakini si kweli.
Si kweli kabisa. Wanasema, tunawauliza ni kwa sababu ya ngozi ni nini, wengine wanasema ni nyuso, sijui.
Macho sijui.
Hata sijui. Lakini mimi nimekuja Tanzania kwa ajili ya kutembelea tu watu ambao nimewaacha hapa mwaka jana. Sean amekuja kusoma Kiswahili, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi tuko kwenye chuo fulani ambacho Sean anajifunza Kiswahili na imekuwa vizuri kabisa. Tumefurahi kuonana tena na tumetaka tu kuwaambia mambo machache ambayo yametokea tangu kuwa hapa. Kwa hiyo Sean, una hadithi za kuchekesha?
Labda kidogo. Nakumbuka wiki chache zilizopita mimi na ndugu yangu tulienda kuangalia mwenge usiku moja. Alafu kulikuwa na wasichana wawili na nafikiri walidhani kwamba sijui Kiswahili. Na moja akamwambia rafiki yangu, alisema, "Give me a him." Na kwa wale ambao hawaelewi Kiingereza, maana yake ni kama nipe yeye. Kwa hiyo nilicheka sana na pia nilishangaa, nikajiuliza kwa kweli alisema hivyo. Kuna watu wa ajabu duniani kwa kweli.
Hiyo ni kweli kabisa na nakumbuka nilivyokuwa hapa mwaka jana, karibu kila siku kulikuwa like vitu vya kuchekesha. Nakumbuka ulinikumbusha kuna siku fulani tulikuwa tunatoka Njiro, mkoa wa Arusha, na tulikuwa tunaenda kwenye bajaji na marafiki zetu na tulijaa bajaji watu wa sita. Tulikuwa tunakaliana katika bajaji na ilikuwa imejaa kabisa, tunaenda, lakini ilichekesha tu. Na unajua hapa watu wanajaza kabisa daladala, bajaji, kila kitu.
Unajua kama bajaji imejaa, ukipinda kulia kushoto, unaweza kudhani kwamba bajaji itaanguka.
Aha, ni kweli. Salama kabisa, habari. Ya, ni kweli kabisa. Inaweza kushtua watu ambao hawajakuwa hapa. Na tena unajua hapa watu wanaendesha kwa upande wa kushoto barabarani. Hiyo ilikushtua kidogo kwanza.
Poa vipi? Tupo.
Hiyo ilikushtua kidogo kwanza, like ulivyokuwa upande wa kushoto.
Ya, nilishangaa na ya, ilichukua muda tu kuzoea.
Ya, na tena madereva sijui, wanaenda haraka tu. Hasa madereva wa boda boda wanakukata sana.
Ya, ni kweli kabisa. Na pia mara nyingi nikiwaona madereva wa bodaboda najiuliza kama ni mara yao ya kwanza kuendesha.
Ya, lakini wanafanya vizuri. Najua si mara yao ya kwanza kwa sababu wanakuwa hivi wanaingilia, kuna basi hapa na hivi na wanafanya vizuri, lakini ni hatari. Inaweza kuogopesha. Lakini ya, tumefurahi tu kuwa hapa kupaona tena.
Kabisa.
Kuna kitu kikubwa ambacho umejifunza, sijui kama kuna mambo ya thamani sana ambayo umejifunza.
Nimejifunza kwamba ni kweli haraka haraka haina baraka kwa sababu Marekani kila mara ukimuuliza kufanya kitu unaenda kwa sehemu nyingine. Lakini nimejifunza kwamba ni nzuri kuenda pole pole mara kwa mara.
Kweli, kweli kabisa, hata mimi nasikia hivyo. Na kuna nikija hapa ninaona stress inaniacha.
Kwa kweli Tanzania kuna stress.
Hakuna stress nyingi.
Ya, ipo lakini si nyingi kama ilivyo Marekani.
Aha. Kuna maneno mapya ambayo umejifunza ambayo unayatumia sana? Umekuwa hapa miezi 2 sasa.
Miezi 2. Nimejifunza maneno mengi tu lakini moja ambalo nimelipenda ni ubuyu.
Ubuyu.
Ubuyu maanake ni kama umbea au kama habari kemkem nafikiri.
Habari kemkem. Mimi nilivyokuwa hapa nilikuwa na watu walikuwa no host dad, yani baba yangu hapa alikuwa anasema sana shagala bagala. Umesikia hiyo?
Ya hiyo ya au bomba bomba.
Bomba bomba. Aha, aha. Kuna mwalimu mmoja anapenda kuisema sana, si ndio?
Ndiyo, ni kweli.
Vizuri sana. Asanteni kwa kuangalia. Tulitaka tu kumwambia kuhusu matukio yetu hapa Tanzania na tutaendelea kuwataarifu. Tumefurahi sana. Asante kwa support yenu.
Tunawapenda na tunapenda hii nchi. Ndo kwetu sasa, si ndio?
Eh, kabisa.
Sawa, tutarudi.
Haya, kwaheri.